Before we get there, let us be healed. Let us seek to heal our souls.
Amen. Mm-hmm.
Na venye tutafanya hivyo ni kwa the word of God. In the word of God.
And kujitambua.
Kujitambua kabisa na usiogope.
Mm-hmm. Na usiogope tu kuwa wewe ni wa thamani.
Yes.
Wewe ni wa thamani, wewe Mungu ana mpango na wewe, Mungu amekukusudia.
Yes.
Tunataka wasikilizaji wetu mtuelewe kuwa kwa kweli unapoingia kwenye marriage, unapoingia kwenye relationship, jitambue kwanza, jitambue wewe ni nani before God. Jitambue kwanza. Ndicho kitu dada anatuambia hapa kuwa ebu jaribu kujiangalia kwanza, jaribu kujijua kabla hujaenda mbele. Kuwa mtu asiku, wewe ni unique.
Yes.
Wewe ni unique.
Yes.
Na Mungu amekuleta duniani kwa makusudi kabisa. Kwa hiyo una kusudi la Mungu chini ya jua, ujijue. You have a purpose with God. Mungu anajua kuwa amekuleta kwa kusudi gani. Mume wako au mke wako hata interpret what you are.
That is the point. That tusiache mpaka mtu ndio anakupatia value.
Yes.
Because ukigojea hivyo, you'll be so disappointed.
Yes.
So, tuseme somebody called you, or rejected you.
Mm-hmm.
If you still harbor that in your heart, sasa ikue sasa umepatana na bwanako ama na bibi yako, and then there is an affair, it can destroy you completely.
Ya affair ya nje.
Yes, it can destroy because you've already been rejected.
Yes.
So na sasa hapa umekuja ni yule mtu ako supposed kukupenda sana, na sasa ako na affair.
Ana affair inakumaliza yote, inakumaliza kabisa.
It can destroy you. It can destroy you. Sasa ile kitu sasa lazima utashika na ujue kabisa ni kwamba Mungu anakupenda.
Yes.
Ukishajua hiyo,
Yes.
you can go anywhere. You can go anywhere. Now you can be whole for yourself, because until you love yourself, you cannot love anybody.
Yes, you can, yes. Na kitu ambacho ninaona hapa dada Elizabeth unasema kuwa yani ni grace ya Mungu ndio inaweza tu ikakutoa katika ile situation.
Yes.
Umeshakuwa rejected, umeshakuwa divorced.
Yes.
Ni grace ya Mungu peke yake ndio itakufanya tena uwe ujivalue na uweze kufocus kwenye vision yako, kwa sababu wewe ulijikuta unasema ulikuwa wounded before, ukaja tena kwenye ndoa ukawa wounded zaidi, ukajikuta tena umeenda down, down, down.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yes, yes. Yes, yes. Kabisa.
Na kama si grace, kama si Mungu, kwa sababu that situation nobody can cure.
Hakuna.
No, sio dawa, sio counselor, sio nini, if it's not the grace of God.
Hakuna. Hata si mama yangu, na mama yangu anaweza penda kunisaidia, lakini hawezi.
Wala sio mama yako, lakini asingeweza.
Yes.
Kwa hiyo ndio tunataka kuambia watazamaji wetu, kuna situation tunazopitia, kama hutageuka na kumwangalia Mungu, na kumwangalia Mungu na kumwambia Mungu, angalia hapa nimekuwa wounded, angalia hapa niko crushed, siwezi hata hatua moja mbele kama usiponishika.
Yes.
Hicho tu.
Yes.
Kwa if kama Mungu hutanishika, siwezi. Ni hapo ulipofikia kwa ukaona uko chini, Mungu ndo akakuinua, akakushika.
Akaniinua. Yes. Na ile kitu ingine naweza penda kusema, kama sasa umejua the love of God for you, unaanza kuona this man is valuable to God.
Lakini Mm-hmm.
Hawa ni watoto niko na wao, they are valuable to God. I have to stand on their, yani for them.
Yes.
So hata hiyo kutoka kwa hiyo marriage, ukiangalia, sababu nasema kuna, na tumeona kwanza wa Kenya tuko na watu wengi sana tumeona wameuana.
Wow. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kuna saa zingine unaangalia unaona if you stay here it will be a disaster.
Mm-hmm.
So unaangalia unasemaje, huyu mtu they are better off venye nikienda, because venye tunaongea sasa ama venye tunafanya vitu, anything is possible.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu kuna ile kitu ingine nasema sana sana sana, and that is in my heart, deep in my heart, to be our children's advocate. Because hawa watu wawili wakifight, wale wanaumianga ni watoto.
Mm-hmm. Ni watoto. Na kitu umewezaje sijui unawezaje kuwaeleza watu wengine, kwa sababu watu wanapopitia kwenye challenge ya divorce Unakuta watoto wengi ndio wanakuwa wounded, watoto wengi wanakuwa wa mitaani, watoto wengi wanaenda kwenye madawa ya kulevya, watoto wengi wanakuwa affected, especially kwenye hii school age ya 6 to 12.
Sasa ile kitu Mungu alinipatia ni hiyo hekima ya kujua you need to advocate for your children. Na sasa kusema hivyo ni kusema mi nikaambia my ex, sasa kama hata hatuwezani mimi na wewe, let us just mature up, let us be intentional to lea hawa watoto, kwa sababu they never have to choose between you and I. Hawaku choose kukuja kwa hii dunia. Na sasa hiyo kitu imehappen between the two of us, it should not happen between you and the children or me and the children. So watoto lazima wakae na baba yao venye anataka na wakae na mama yao venye Wanataka.
Wanataka.
So we don't have to deny them. Nilimwambia, wacha nikwambie, they never have to choose between you and I. You are their dad and I'm their mom. Even if you get married, unless you don't want to be in their lives, you will always be their father. And huyu baba yao wanasikizana sana na watoto wake. Na nawapenda sana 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 sana.
Wanawapenda watoto wake.
So hiyo kitu moja nikajua, na this is the other thing naweza ambia watu wale wanaenda through that divorce, because nimeona vitu mingi. I'm old enough to say this. Watu wanatumia watoto kama weapons in a divorce. Sasa ni ukweli, you're not divorcing because you love each other. So there has to be a lot of kind of enmity in between. Don't spill that on your children.
On your children.
Usitumie watoto wako, usiwambie ubaya wa baba yao, wa mama yao.
Ubaya wa baba yao. Na that's the bad thing, kuwa huyu mmesha achana, lakini wewe mama au wewe baba unawaambia watoto baba yenu ni mbaya au mama yenu ni mbaya.
Na sababu hata huyo mwingine anajua unafanya hivyo, they also do the same.
Yani that's
Watoto wakichukua wanaambia mama yako sijui nini nini, unajua ni mama.
Oh my goodness, that's bad.
Sasa ile kitu mi husema, hao watoto ni wadogo, kama watoto wangu ni wadogo, one is 12, the other one is 8. Ni watoto wadogo.
Very wadogo.
Hao watoto they don't, hawana, si tunaweza enda tukaongea na wewe, baba yao anaweza enda aongee na marafiki zao. Hao watoto wanaongeanga na nani? Mmewapatia jukumu ya mtu mzima, because the things unaambia mtoto ati baba yako sijui alifanya nini, sijui ya kupeana pesa ya nini, they don't need to know. When you're arguing, don't argue in front of your children. And then make them understand that your dad loves you, your mom loves you. That's it. That's all you owe to those children.
That's it.
Si wao walivote kukuja hii dunia. You guys brought them into this world. Sasa me, I advocate for these children. I'm always like, people don't use these children. Don't make them carry the burden of a grown-up. They are still children. They need to grow. They need a healthy relationship between their father and you. Don't make it look like you're the best. Yes, you may have the upper hand depending on, ulibembeleza mtu mfanye hii kitu ama continue in marriage, lakini haikuwezekana. Watoto, they still need their father. They still need their mom. So hiyo ni kitu moja mi sasa kwa watoto wangu, hata saa zingine mi I remind them, have you called your dad? You know?
Yeah, that's They need.
Because they need that. They need that. Mi hata kama nawapendaje, siwezi kuwa baba yao.
You can't.
I can never take those, fit in those shoes. So I would appeal to wale watu wanatusikiza leo. Na ni wengi, wengi, wengi wameenda through divorce ama wanaenda through divorce right now.
Wengi.
Don't use your children. Advocate for your children. We need healthy families in the future. Tukifanya hii kitu, mi husemaje, you are like giving your child dysfunction on a silver platter. Because you teach them how to dishonor their other parents. So when they grow up, what do you expect them to be?
They will not to
What kind of partners do you expect them to find? Na ushawambia baba yao ni mbaya. Na wengine, if they fail, they always, because that is their identity.
Ni mbaya.
If they fail in life, wanafikiria, oh, mi ni kama baba yangu tu. So they have something to just say, you know what, I'm just like my dad. Because my dad was a failure. And they won't say that to you. Lakini they will act it. That's why you see all this eruption. Mtu ana erupt tu, anafanya kitu hata.
Kitu chocho, yeah.
But we need to really give that safety.
Yeah, mimi nikwambie dada Elizabeth, watu wengi walioenda through divorce Wanakosa kitu unachoongea, wamekosa.
Or yeah.
Kwa hiyo mara nyingi watu wanaenda katika divorce, wanaenda through divorce, watoto imekuwa ni victim, watoto imekuwa ni bad, ni kitu ambacho kinaumiza, kinaumiza.
Na ukaulizao watoto, watoto wanataka baba yao na mama yao wakuwe pamoja.
Lakini Yes, wanataka.
That is what they would want. Lakini sasa imefika mahali kama mwezani, please protect your children. Wacha watu wa protect watoto wao.
Oh my goodness. Kwa hiyo watazamaji wetu, mnasikia dada Elizabeth kitu ambacho ni kitu cha muhimu sana. Yamkini unaenda through divorce, yamkini unaenda through separation, lakini una watoto tayari. Hebu kuwa advocate mzuri wa hao watoto, kwa sababu Mungu atakuuliza kwa ajili ya hao watoto, kwa sababu Mungu ana mpango nao na Mungu amewapitisha kwako tu, si ni wewe kama wakili. Siku zote nasema watoto wamepitishwa kwetu kama sisi ni mawakili, ni advocate, lakini really wana mpango kamili wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo ni sisi wenyewe pia kutambua kuwa Mungu ana mpango na wale watoto na kuwa advocate wazuri wa wale watoto.
Yes, na sio kusema ati hakuna wale wazazi, either ni mama ama ni baba, hataki kukuwa involved in their children. Kama kuna kitu kama hiyo na unajua vizuri, usipeleke mtu sana mpaka sasa huyo mtu hataki kuona hao watoto. Lakini kuna wale watu, they don't care. They don't care. They just live and they don't care about the kids. And if you have that kind of a situation, God is faithful. Atakusaidia.
Atakusaidia, yeah.
Atakusaidia, lakini don't talk evil about your partner na watoto.
Yeah, that's the very important thing. Kuisha. Kuna wengine wana ile fear how to start again. Labda umekaa kwenye marriage 10 years, wherever time umesha sometime wengine hana hata kazi, anaogopa sasa nitaendaje, au hao watoto itakuwaje? Wewe ulikumbana na kitu kama hicho?
Kabisa kabisa kabisa. Hey. Sasa unaangalia saa hiyo kwanza mi tulikuwa sasa imefika mwisho. For some reason sikuwa nafanya kazi. Tulikuwa tumehama, tumetoka from one city to another. So I was still looking for a job, lakini I didn't have a job. So lakini sasa nikasikia vizuri Mungu akiniambia nitoke niondoke pale, niende another state. Sasa na
After divorce, yani after separation.
Hiyo, between the time sasa tuna separate, lakini sasa we were going through the divorce during the divorce time, because I was living with my another family person. So Mungu akaniambia nitoke kule niende nikuje Texas. Haya, sasa namwambia sasa nitoke naenda, alafu kutaendaje? Mi sikuwa hata najua mtu anaweza.
Kwa hiyo umwache mume wako kule?
Yes.
Au saa hiyo tayari ameshakupa karatasi ya divorce?
Bado.
Bado.
Lakini iko sasa in the process.
ile mnaambiwa sasa Separate kwanza.
Hiyo sasa tulikuwa tumeseparate, we are going through the divorce, it's in the process. Mi sikuwa najua mtu anaweza hama kama the divorce is in the process, lakini Mungu aliniambia vizuri, "I'm telling you to go." So nikamwambia tu mi nitaenda na nitaenda this time, Nitaenda this time.
Utakuja huku Texas.
Na nikamwambia sasa ile tu kitu tu moja tu nataka unipatie watoto. Na sasa haikuwezekana. So ile time Yes.
Akasema no. Akasema, "You can't go with my kids."
Na sasa Mungu alikuwa ameniambia, if he says that, unajua hata yeye ni baba ya watoto, mwachie. Sababu like I said, yeye anapenda watoto wake sana, hakuna kitu haezi fanyia, lakini hakuna kitu hakuwa anawafanyia. So akaniambia wachana wao. It was the hardest thing to do as a mother.
Thing. Yeah.
Na walikuwa wadogo saa hiyo, sio saa hii wako that age. So They were 3 and 6.
Walikuwa age gani? Oh my goodness.
Yes. So it was hard, very very hard, but I had to do it. Sababu na sasa nikaona afterwards why. So mi nimetoka nikakuja huku Texas. Venye nimekuja sikuwa na nikapata ka job kidogo mahali nilikuwa naishi kwa motel. Hata sistangu yuko hapa, hata hakuwa najua, na hata hakuna mtu nishaiambia mpaka wa leo.
Wewe ulikuwa na hiyo isolation nini, au hutaki
Ah, hiyo sasa ilikuwa this one was a very different separation. Hii si ile ati you're feeling bad. I was on top of the world.
Like the joy Mungu amenipatia hii unaona sasa niko nayo. It started then. Because I said when my marriage totally broke, it's like I became alive. I knew myself. I understood the love of God. Sasa niko na hii kitu, nakuja huku natafuta ka job hata ni kidogo tu, lakini mi niko na furaha mingi mpaka watu wanashindwa, wewe kwani shida we ni nini?
Wow. Imekuwaje?
Mpaka mahali nilipewa job, sababu nilikuwa nafanya kitu ingine, niliwapatia my resume. Huyo mtu akaniambia, "Hapana, siwezi kakupatia hii kazi, siwezi kakupatia hii kazi," kwa sababu alikuwa naangalia ile kitu nilikuwa nalipwa before. Nikamwambia, "No, no, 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 we nipatie hii kazi, I need it right now." So ndio akaniambia, "Siwezi kakulipa." Nikamwambia, "We nilipe kama venye unalipa wale wengine." Sa mi nilianza kufanya kazi hapo, nilikuwa naomba kusikuje mtu ananijua, sababu atanipeleka psych.
Oh.
Yes, because I was doing some, but I was so happy. I was so happy. So I was living in a motel somewhere. Na sasa nagoja mpaka ile siku tutaenda the final hearing ya divorce.
Wow.
So before then my niece was graduating nako hapa Texas. So nikasema nitaenda hiyo graduation, na watoto walikuwa wanataka sana kukuja. So nikauliza baba yao, "Unataka wakuje? Because I can get them." Akaniambia sawa. Wakakuja for the graduation. And then I was to go for the final hearing saa ile watoto wamekuja Texas. So when I was going for the final hearing, nikamuuliza nikuje na watoto, akaniambia hapana, cause it was during summertime. Akaniambia wacha wakae, cause wanapenda sana cousin yao kina Joy and Jeff. So akaniambia wacha wakae na wao kidogo for the so when I went for the final hearing, ye mwenyewe ndiye akanipatia watoto,
Wow.
na hata sina job, na unajua koti uangalie hivyo, but if the two people agree, they don't care.
Ah? Uangalie job. Wow.
So venye Mungu aliniambia don't fight, hiyo ilileta kitu ingine, mpaka nikasema, kwani Mungu unatufightiaje vizuri hivi?
Don't fight. Ikaenda smooth. Oh my. Yeah.
Sasa tuliagana vizuri, tunafanya shopping na yeye vizuri, na tulikuwa tunafanya hivyo anyway all the time.
Wow.
Si tulikuwa tunatoka court tunaenda shopping, tunabuyia watoto vitu, like me, I just didn't have anything against him.
Wow.
Mungu aliniambia hapana, don't fight like this, don't fight hii fight ya flesh.
Alikutolea kabisa, yeah. Oh my goodness.
Na si ati kusema si ati hakuwa ananikasirisha ama sikuwa naona vitu zingine zenye nilikuwa naona kitambo, lakini kuna kitu Mungu aliondoa ndani yangu.
Alieka, aliondoa.
Hiyo ile nasema ni kama yield, nilikuwa naita yield, like I would yield, I would just be like, okay, kama utaweza ni sawa.
Yeah.
Kitambo nilikuwa na jump kama 10,
Wow. Na ni ile anasema utanyamaza kimya, I will fight for you.
I'll fight for you. Na mi nikaona 10 minutes, hiyo time it took 10 minutes for him to write hiyo kitu, nimeacha akae na watoto. That was it. Sasa ndio sasa nasema there is that fear.
Wow.
Sasa ulikuwa unaongea maneno ya fear. Mi nimechukua watoto wangu, na venye nimechukua watoto wangu na unaona mi sina mahali pa kuishi.
Yeah. Yeah, pa kuishi huna.
Sasa tuliishi na sistangu kidogo, lakini nilikuwa
Na watoto wako walikuwa wamezoea kununuliwa vitu na baba yao na kila kitu, everything.
na si ndio? Yes, lakini Mungu aliniambia wewe utaanza from nothing.
Wow.
So tulikuwa tunalala chini, tulikuwa hatuna viti.
Woo. Watoto walikuwa wanasemaje wakati huo?
Walikuwa na furaha sana because wacha nikwambie, na nitaambia ule mtazamaji wangu, watoto huwa wanakula ile kitu wanaona na wazazi. If you have fear in you, they will eat out of that.
Wow.
If you have joy, hata kulala chini hawaoni kama ni kitu.
Hawaoni kwa sababu wewe ulikuwa una furaha wakati ule.
Furaha, tuko na furaha si wote.
Kwa sababu kuna ile issue, ile kitu ambacho unakuta ile anger, resentment and anger inawa mistreat watoto.
Hiyo haiko. Yes, haikuwepo.
Sasa haikuwepo. That's God.
So si tumeanza tumelala kwa floor, tulikuwa tunalalia air mattress for the longest time.
Air mattress.
Hatukuwa na viti.
Wow.
For the longest time. Dada mmoja anaitwa Jane ndiye alinipatia nini, sufuria kidogo. Yani we have started from nothing. Na ile kitu moja naambianga watu ni don't be afraid to start from nothing.
Yeah.
Allow yourself, give yourself permission kujua sasa mambo imebadilika, lakini you're on transition.
Yes.
Mali huko sio mali utakuwa maybe after 2-3 years.
Yeah.
Ujui itakuwaje, lakini
Exactly. Kwa sababu ni kukatisha hapo pia, hata kama katika journey labda Ni kama umepata accident.
Yeah,
Accident inakuja, inapita.
yes. Yes.
Ndio kitu hicho, accident inakuja, yeah, and still you be there and you move.
And you're still breathing. So you still gonna move on. Lakini unajua kabisa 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 itakuwa gumu. Allow yourself to accept that.
Yes.
It is not going to be the way it was.
Wow.
Sababu mi nimeona kuna watu wengi, o kuna watu pale wanakaa, wanaishi kwa hata hiyo marriage, lakini it's a dead marriage.
Yeah.
Sasa the fear is nitatoka hapa alafu iweje?
Iweje?
We had two incomes. Sasa alafu tutafanya nini?
Inakuwaje? Na wengine ndio wana
Na wamezoea big life, wamezoea manyumba kubwa, wamezoea watu watasema nini. Hiyo yote lazima utaiweka chini.
Watasema nini?
If you want to start again, if you want peace, if you want hiyo sasa, you know the peace that surpasses all human understanding.
Oh my goodness. Yes.
Ukiipata hakuna kitu ile ati mtu atasema nini.
Kwisha, yani haipo tena, haipo.
Hapana, mi nilikuwa na gari mzee mzee mzee, zile mzee ilikuwa inasimama
Wow.
for a long time. Tunashikana na watoto wangu tunaomba, lakini hakuna fear. It's just that hakuna fear, I'm happy na si kujifanya. Ndio nikajua kuna ile power, you know the power, na ile power God has given us, ile resurrect Jesus, it is within us.
Yeah, enjoy from him. Yeah.
We can actually make it. Hata venye ujui ni kwenye kesho itakuwa, you trust that God is with you, na nakwambia anakupatia tu njia.
Na ile anasema the joy of the Lord is my strength.
Is my strength.
Oh my goodness.
It is my strength. Imekuwa my strength. Yani tumegrow kutoka, na ile ingine ni kwamba I never have stopped. I never have stopped the dad from akitaka kuwachukua anawachukua.
Anawachukua.
Ile time anataka kuwachukua kitambo ilikuwa nataka because I'm very structured. So mi nilikuwa nataka uniambie nitawachukua siku hii mpaka siku hii. Sasa yeye na yeye si wa aina hiyo. Ni mi sasa nangoja akiniambia nitawachukua siku hizi na niwarudishe this time. Mungu akaniambia that's it. Because what I want is a relationship with him and the children.
That's it. Wow.
Nothing else. Kama ni ile watu wanasema ati inaitwaje ile pesa watu ya watu
Hiyo ya child support.
child support. Huh. Hiyo ni ingine nasema watu, mi nilisema ile kitu nitakuwa nakula, si ndio watoto watakula?
Hicho hicho. Yes. Hutaki mambo ya child support.
Ah, lakini sasa mkienda kotini lazima. So nikamwambia ile kitu anataka kupeana aandike hapo, lazimishwa kuandika. So akaandika tu ile kitu alikuwa alisema.
Anasema atatoa.
Na sasa hiyo ndio alikuwa ye hutoa saa ile anataka. So there is no expectation per se. Na najua hii ni kitu watu wengine wataona kama ni mzuri, lakini it reduces your fights. Na huyu mtu si ati apatiani hiyo alisema, anapatiana saa ile anataka. Like now me knowing myself, I wouldn't accept that. Kama ni yule the old me, please no. Uh-uh. Tutapelekana kabisa. So I can understand how people can go there.
Lakini sasa
Lakini hiyo nilisema kama Mungu anaweza bariki hii mikono yangu,
Bas.
tutakula ile kitu tutakula.
Amen.
Hatutategemea hiyo, tutategemea Mungu.
Mungu
Akinipatia nimeona favor ya Mungu in my life.
favor. Na ile it's a Psalm 62 hapo sio verse 5 anasema my expectation is to my expectation, I put my expectation to God and to God.
Is unto the God. Yes.
Yani ni hilo tumaini langu tu naliweka kwa Mungu peke yake, sio kwa hiyo child support, sio nini, sio kwa sababu it's a plus kwanza.
Kabisa, kabisa. Sasa hiyo hata nikipewa mi huona kama it's a plus. Lakini sio hiyo ati nagoja ati tukule, sio hiyo nagoja ati nilipe kwa hao. Hapana, hapana. Lakini kuna watu wengi wameamini this is my right. Na unaweza fanya hivyo.
Na wengine wanasema ngoja ni mdivorce huyu ili nimuingize kwenye child support.
I know. Hiyo maneno sasa mi nasema ai, hiyo itakusaidia.
And what is that?
Hiyo pesa itakusaidia. Unaweza pata hiyo pesa lakini hauna peace.
Yes, tunaona dada Elizabeth amepita kwenye traumatic experience ya divorce na akaweza ku calm down and kusettle na kufocus kwenye vision yake na kile kitu kilicho ndani yake, na akaweza kuandika kitabu kizuri kabisa Behind the Curtain, na kiko Amazon kama sikosei.
Yes, yes.
Na atatueleza kidogo kuhusu hiki kitabu Behind the Curtain, God is Working for You. Ni kitabu kizuri na ninakushauri ununue kupitia Amazon, na atatupa hinti za kitabu hiki. Karibu dada Elizabeth.
So Behind the Curtain ni kitabu chenye Mungu alinipatia nilipokuwa napitia hii mambo. 'Cause the thing that I would say was so hard for me, among the many things nimepitia na nimeziandika, most of them nimeandika hapa, ni divorce, niyo divorce, niyo kwenda hapo, kwa sababu ilikuwa inahusu mpaka watoto na kila kitu. Sasa it was so hard for me to let go. It was so hard for me to let go. So when I have been studying the word of God, kuna hii sasa Mungu alikuwa ananipatia all the time, ananionyesha huyu Joseph venye alikuwa sasa anauzwa na ndugu zake. So I could see Joseph crying, analia, analia, na walilia, nawaambia, "Mbona mnaniuza? Mbona mnataka niende nao watu na hata siwajui?" So Mungu ananionyeshaje huyu Joseph alikuwa anataka kukaa hapa na watu wao, sababu hapo ndio alikuwa najua, hapo ndio alikuwa najua, na hapo ndio hata kama kulikuwa na so much dysfunction in a way that our brothers, the brothers had nothing good to say to Joseph, but he would rather akae hapo than go to a place where he doesn't know.
Anapajua.
Lakini sasa Mungu ndio alikuwa ananiongelesha na niambiaje, ukiona huyu Joseph mwenyewe, hata yeye mwenyewe ajui kwamba nampeleka Egypt. Kule Egypt ndio kuna mgojea, because there is a dream I put in him na itafanyika huko Egypt na hata yeye ajui.
Kuna yes, huko Egypt na wala hajui.
Sasa Mungu ndio alikuwa ananiambia saa ile maneno inatokea kama ya divorce, you want to hang around, you want to stay there, you just cry, you beg to stay, lakini kuna zile vitu zina happen and you have to go.
You have to go. Na ile neno la kusema all things are work together for the good of those who love him.
You have to go. In fact, that one, it is one of the scriptures that I have repeated every chapter in this book.
Amen. Yeah.
Every end of the chapter, the scripture that is there is Romans 8:28. Na inasema, "And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose."
Things. Amen, amen.
So every chapter I wanted to remind somebody, it doesn't matter what is going on in your life.
Yeah. It doesn't. Mimi ninachoona hapa dada Elizabeth unavyoniambia kuwa Mungu hapendezwi na divorce.
Mm-mm.
Mungu hapendezwi na divorce.
Mm-mm. Mm-mm.
Wewe umetueleza vizuri makosa ulioyafanya mpaka ikapelekea pale kwenye divorce.
Yes.
Lakini regardless umefanya makosa gani, pale umepoamua kugeuka na kumwambia Mungu, mimi na wewe, Mungu hawezi kukuacha.
Of what happens.
Mungu atahakikisha ile destiny, kile kitu alichoweka ndani yako lazima kitimie.
Yes.
Atakuletea destiny helper wengine wa kukuvusha, wa kukupeleka pengine.
Na ujue hata ile makosa tunasema tu, mtu anafanya. Nilisema ufanye kama unataka. Hakuna mtu anaweza anza nyumba ama marriage na unataka iishe.
Yeah, Anasema I will go to
No, that is not the plan.
No, no, no.
Hata huyu Joseph venye aliambia hawa watu dreams, hakuwa anawaambia so that they can hate him.
Yeah.
Lakini aliposema walimchukia. Now God hates people who are killers, are murderers.
Wakamchukia.
These guys were murderers because in their spirits, hata venye walimuuza, walifikiria ataenda akufe. To them, Joseph was dead.
Akufe.
Now you will see it when they are talking about it, when they go to buy food.
Yes.
Wanamwambia tulikuwa 12 na mmoja alifanya nini?
12. Mmoja amekufa.
Alikufa. Na wanaongea na huyu alikufa.
Na kuongea na huyu alikufa.
So ile maneno iko ni kwamba hata kama ni nini imehappen in our lives, God brings it around.
Yes. Around and make sure ile dream, kile kitu ambacho alichokikusudia, kwa sababu mimi ninaona Mungu kile kusudi alilomletea mtu duniani ana fight mpaka litimie.
Itatimika. Nakwambia kabisa.
Ana fight mpaka litimie regardless ni pale tu yule mtu akijitambua akasema mimi Mungu ninakung'ang'ania. Ndio maana nataka kuambia watazamaji wetu, regardless situation ulio nayo, Ninajua kabisa kuna situation ngumu ambazo hakuna mtu mwingine anaweza kukusaidia ila Mungu mwenyewe.
Yes.
Kama tulivyopata ushuhuda kutoka kwa Sister Elizabeth kuwa aligeuza macho yake akamwangalia Mungu peke yake, na Mungu akamuuplift, na Mungu akamuinua, na Mungu anampeleka mahali ambapo kwa akili zake asingeweza kuona, asingeweza
Exactly. Lakini lazima sasa, hiyo ndio nasema behind the curtain, lazima utaamini. Saa zingine utaamini hata kama huoni.
Hata kama huoni.
Utaamini huyu Mungu hata kama uelewi vizuri venye atafanya. Unajua tu atafanya, lakini hujui venye atafanya.
Yes. Hujui vipi atafanya.
So tunaona huyu Joseph venye alitoka hapa sasa akafika kule Egypt. Tunaona Mungu anampatia favor. Favor kwa Potiphar's house, favor kwa jail, mpaka Saidi anafika sasa pale kwa Pharaoh, because that is how his dream was going to come to pass.
To come true.
So hata kama ukitoka kwa hiyo tuseme ni divorce ama ni anything, a disease, anything, kila ile kitu imekuja
Ni anything imehit maisha yako.
imekuhit, yani mpaka wewe umesikia, "God, are you with me?" Mpaka unasikia, "God, I wanna just stay where I am." Lakini hiyo kitu inakusukuma to go to the next level. When that thing happened na unajua sasa kuna maneno sitaelewa, lakini as time goes by I will come to know that God has been with me. Sasa ile naweza omba leo mtu ashike, ujishikilie, ujue kama Mungu amekufikisha mahali amekufikisha leo.
Leo.
If you're watching this and you're breathing and nakwambia there is a purpose for you. Kuna hiyo purpose naita, nakwambia kuna mtu kwa hii dunia, those people who reject you cannot do anything about your purpose, but God himself will safeguard you.
Yes.
Huyo Mungu ameahidi na atafikisha ile kitu alisema alikuumba ukuje huku duniani kufanya, utaifanya.
Amen.
It will take a minute. Hata tukiona Joseph, na ndio napenda Joseph sana, it took a minute. It was like an up and a down, an up and a down, lakini eventually we know he became the second from Pharaoh.
Down, yeah.
Sasa ile kitu Mungu amekuumba ufanye, lazima utaifanya. Itakuwa na tatizo, itakuwa na magumu, lakini behind the curtain God is working for you.
Amen, amen, amen. Tunashukuru sana dada Elizabeth kuwa pamoja na sisi. Muda wetu umefika ukomo, na ninashukuru kwa kuwa pamoja na sisi. Na kabla hatujaenda kufikia mwisho, nitamkaribisha dada Eliza kama una neno moja la mwisho la kuambia watazamaji wetu, karibu, alafu tutamalizia.
Yes, mi naweza sema asanti sana tena. Kile naweza sema ya mwisho ni kwamba there is life after divorce. There is life after divorce. Na sasa kwa sababu mi napenda marriage kabisa, napenda marriage. I still believe that Mungu ako na hiyo, ameniandalia hiyo in my future. And so hiyo ni kitu moja nataka watu waelewe vizuri, that I advocate for marriage. I love marriages and I believe that God actually, mi Mungu aliniita kwa hii ministry ya marriage, family. I was actually in school doing marriage and family therapy.
Oh,
So that has been, he called me before I even came to US. Those are like 20 years ago.
wow. So you have something inside in your family.
Yeah, so yes, that was my journey. That is what I was doing. That's why I did psychology. Nikamaliza.
Oh.
So on my masters, ile sasa sijamaliza, that is what I was doing.
Oh.
So ni ile kitu, it is in my heart.
Kiko ndani yako.
It is in my heart. So I believe that one day Mungu atanibariki na Bwana.
Na inawezekana kabisa Mungu amekupitisha huko kwenye hilo jaribu ili uwe mwalimu mzuri wa family relationship.
Yes, but for a minute I could not understand why God would call me in it and then I'm failing in it.
Yeah, yes.
So, lakini ile kitu nataka kuambia watu ni kwamba I believe in marriage. I know there are marriages that are working, so many of them. And I believe that as we continue to talk about this, we are just going to give a way for better marriages in the future for those who are wanataka kuoa na kuoana, na kwa watoto wetu, so that we are building a better foundation for them. So that is the reason why we have this show today.
Yeah. Nashukuru sana na nina Furahi sana na ninaamini siku nyingine utanitembelea tena, tutaendelea na topiki yetu, na Mungu akubariki sana.
Au kabisa. Table talks. Yes.
Na watazamaji wetu, kama tulivyoongea vitu, kuna vitu vingi ambavyo tungeweza kuongea, vitatusaidia sisi, vitasaidia watoto wetu, kama dada Elizabeth alivyosema, vitasaidia watoto wetu, vitasaidia walioko kwenye ndoa, kuwa Mungu ana mpango mzuri na sisi, ana mpango mzuri na ndoa yako, ana mpango mzuri na ndoa za watoto wetu. Na Mungu anasema mimi nachukia kuachana. Lakini pia kama dada Eliza alivyosema, sasa baada ya kuachana kama imetokea, kwa sababu mimi nasemaga kila siku kuwa katika ndoa majority ya ndoa kuna reason ambazo zinaweza zikatengenezeka, lakini few ya marriage labda 3% katika ndoa 10, 3 ya hizo ndoa 10 ndio zile ambazo zinafika no, kila mtu anasema hapa hii haiwezekani. Lakini mimi mara nyingi nasema katika ndoa labda 10, 7 zingeweza zikasolvika, yani sio major issue. Kuna vitu vidogo vidogo ni vile ambavyo pre-marriage counseling na vitu ambavyo tunaviongea sasa hivi vitawasaidia watu kukaa kwenye ndoa zao. Na kitu kingine ninachotaka kuzungumza hapa ni kuwa kwa kweli tunatamani ndoa ziendelee, kwa sababu Mungu, shetani anapiga vita ndoa, kwa sababu Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa.
Kabisa.
Kwa hiyo shetani anapiga vita ndoa zetu. Kwa hiyo ni sisi kujua kuwa pamoja na kuwa mtu umepita labda kwenye challenge kama hiyo, kuwa destiny yako sio kuwa ndio imeishia hapo. Kuwa unaweza ukakaa ukamwangalia Mungu, ukageuka ukamwangalia Mungu, ukamwambia Mungu jinsi ulivyokuwa broken. Mwambie Mungu jinsi ulivyokuwa umeumizwa. Mwambie Mungu kuwa hauwezi tena kuendelea mbele asipoweza kukushika. Na Mungu atakushika, atakuinua, na ile destiny na zile dream ambazo ulikuwa nazo zitakuwa fulfilled. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka kukuambia mtu wa leo, na jinsi dada alivyosema, usiwe victim kwa watoto, usiwa affect watoto wako. Kuwa advocate mzuri kwa ajili ya watoto wako, na Mungu awabariki sana.
Family Today.